Mtazamaji, naona muda unakwenda kweli kweli, na sasa hivi tunarejea katika mjadala mkuu leo tukiwa tunajadili kuhusiana na sheria ya haki miliki na haki shiriki Tanzania. Nisome jumbe kadhaa tena kwenye ukurasa wangu wa Facebook hapa. Naye Juma Michael, mwanaharakati mkazi wa Nzega. Hii nimekwisha isoma na kumradhi. Akweno Msombe toka Uyole Mbeya anasema tatizo kubwa ni kwamba wasanii wengi hawana uelewa juu ya sheria hii, yapaswa elimu zaidi ikatolewa kwao ili waweze kutambua vyema sheria hii na kutumia kwa manufaa yao na kukuza sanaa zao ipaswavyo. Mzee Manzi anasema sheria ni nzuri, tatizo wasimamizi na wasanii wenyewe kutojielewa wajibu wao. Heri Sikilo wa Uyole Mbeya anasema sheria hii ni kandamizi, kwani haiendani na wakati wa sasa, kwani wigo wa kutafuta habari umekuwa mkubwa sana kuliko zamani. Nikamilishe na Marwa Mbolea, yeye anasema Happy New Year 2016 to all my best friends, msione nimechelewa ndugu zangu, jamaa na marafiki zangu, ila ni majukumu ya kitaifa. Nashukuru sana kwa ujumbe huo. Na tukirejea katika mjadala wetu, mwanasheria Mark, tunaona sheria hii imejikita kwa mapana zaidi na kidole sasa hivi kinaonyeshwa kwa upande wa vyombo vya habari, lakini bado kuna sehemu nyingi tu ambazo zinaonekana kwamba bado hazijaguswa. Pengine sheria inagusa nini zaidi? Kuna muda ambao umekuwa unasikia ukizungumza kuhusiana pia hata kwenye maklabu, pengine watu hawajui kuhusiana na hili utaratibu bado umekaaje huku, na ni namna gani basi tunaweza kuitumia sheria hii kuweza kumsaidia msanii huyo akaweza kunufaika?
Sheria imesema kwamba wimbo utakapotumika for commercial purpose, msanii anapaswa kulipa. Kwa hiyo sheria hii haiendi tu katika vyombo vya radio na TV, hapana. Itakwenda mpaka kwenye klabu za muziki, kwa sababu unakuta klabu ina watu wanaingia kusikiliza muziki, na kinachofanya watu waingie mle ni ule muziki kuchezwa. Kwa hiyo hata klabu za muziki zitapaswa kuwalipa wasanii kwa kila nyimbo ambazo zinachezwa wakati wa klabu. Lakini sio hivyo tu, hata katika baa kubwa ambazo zinatumia muziki kufanya kiburudisho,
Unakuta umeweka jukebox,
unaingiza fedha, unachezwa muziki. Kwa hiyo inapaswa kulipa kama nje wanavyofanya. Kwa hiyo sheria hiyo imeenda namna hiyo, lakini sasa kuna swala la kujisajili. Kujisajili COSOTA ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu usipofanya hivyo na usiposajili COSOTA hautaweza kulipwa, kwa sababu COSOTA haitakutambua. Lakini pia kuna umuhimu tu hata inapokuwa kwamba wimbo huu unataka upewe tuzo labda, au wimbo huu unataka labda umeingia kwenye kesi au mgogoro, kama hujausajili COSOTA ni vigumu kupata haki yako. Kwa mfano nakumbuka kuna wimbo wa Malaika, nafikiri unaufahamu, ni wimbo maarufu sana, wimbo wa Malaika. Sasa kuna shirika moja Marekani lilitaka kutoa tuzo juu ya wimbo huu wa Malaika. Sasa walijitokeza watu wengi wakidai huo wimbo ni wa kwao. Moja ya watu waliojitokeza ni Miriam Makeba pamoja na kundi la Boney M, unaona. Lakini wimbo huo unaonekana kwamba ni wimbo umetoka Kenya, umechezwa na somebody Williams, mtu fulani Williams wa Tambo Boys, unaona. Sasa ile kampuni ilishindwa kumlipa, imlipe nani? Kwa sababu hamna mwenye copyright, unaona. Na hata Boney M wimbo wa Kiswahili wakasema kwamba ni wa kwao.
na Angelica Kidjo yuko kwenye wimbo wake,
Na Angelica Kidjo. Na huo wimbo sasa hivi umeshapoteza copyright. Hata wewe ukiimba hamna atakaye kuuliza. Hata msanii wa Tanzania TID alisha uimba.
TID naye akataka huko.
Kwa hiyo ni wimbo ambao umepoteza copyright. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa, lakini pia kuna kazi labda za mwanamuziki kama Mbaraka Mwinshehe. Nyimbo zake ni zipo mpaka leo, lakini hajulikani ni nani ambaye anafaidi matunda haya. Unaona? Kwa hiyo kusajili sio kwa muziki tu, hata kuna vitabu, kuna kitabu cha Kubanga kama unafahamu. Ni kitabu ambacho kinaonyesha mauzo yake ni makubwa sana, alafu hakuna mtu ambaye anaeleweka kupata malipo. Kwa hiyo kuna watu tu wako ndani chumbani wanaprinti wanapeleka sokoni. Wanaprinti wanapeleka sokoni. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kusajili. Nakumbuka kuna kesi moja ishatokea ya kundi moja linaitwa Isley Brothers, na walikuwa wanamshtaki Michael Bolton, mwanamuziki Michael Bolton. Wa producer Michael Bolton alienda kwa producer, producer akatengeneza instrument inayofanana na wao jamaa. Inafanana kwa namna fulani, lakini Michael Bolton yeye hakufahamu.
Wataalamu wazee wanasema
Hao maproducer ndugu zetu. Aka download wanasema, akachukua idea akatengeneza. Na ule wimbo ulivyoenda sokoni ulikuta Michael Bolton ameutoa baada ya miaka 21 baada ya wale jamaa kuutoa. Na Michael Bolton alipotoa ukawa kwenye top 10 kubwa, unaona. Sasa wale jamaa walienda kumshtaki Michael Bolton. Michael Bolton akasema mimi sijui hii swala, labda ni producer. Unaona, mimi nimepeleka kazi, producer akanitengenezea beat. Sasa ilivyoenda kwa mara ya kwanza Michael Bolton alishinda. Lakini mara ya pili alipokata rufaa mahakama kuu ikambana Michael Bolton, na alilipa pesa nyingi sana kuliko kesi yoyote ya muziki ambayo imeshawahi Kufanyika. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kusajili. Nakumbuka pia kuna kesi moja ilitokea China ya bwana mmoja aitwa Ada, alikuwa anashtakiana na kampuni la Coca-Cola la China kwamba Coca-Cola ilitengeneza tangazo la soda yake, alafu ikachukua kipande cha muziki ambacho kilikuwa kinaonyesha jua linazama ikaweka kwenye lile tangazo, na lile tangazo likawa linachezwa kwenye TV na kwenye TV. Kwa hiyo yule bwana aliliona na akalijua. Kwa hiyo alikaa muda mrefu bila kuwadai wale, makusudi tu kwamba walicheza muda mrefu kumbe anakuza kipato na system inahesabu.
Kumbe anakuza pato.
Unaona, system inahesabu limechezwa mara ngapi. Kwa hiyo baadaye ile tangazo lilipoanza kuchezwa, yeye ndio akaenda kufungua kesi. Unaona? Sasa na ikawa ina calculate kwamba je, ile tangazo lili effect kiasi gani watu kunywa soda. Kwa hiyo alilipwa fedha nyingi pia. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa wasanii kusajili kazi zao, kwa sababu COSOTA ni kama ndio wakili sasa, wakili wa wasanii, kwa sababu COSOTA inaruhusiwa kudai fedha za, yani COSOTA inaruhusiwa kuja kwenye media na kudai fedha za msanii fulani. COSOTA inaruhusiwa kumtolea ushahidi msanii mahakamani. Kwa hiyo kwa ujumla COSOTA ni wakili wa wasanii, sio muziki tu. Sema tu leo sisi ndio tumejikita kuzungumzia muziki, lakini kuna vitu vingi na